Mimi ni mwanamke but sitalaumu tena mwanaume yoyote for some behaviors za wanawake. Ama sitalaumu mwanaume yoyote for mwanamke kukosa kujiheshimu. Sitakubali. In the society it's been long that every time kitu inatendekea wanawake, men are being blamed for it. Ati oh, sijui protect women, they are your mothers. No. It's high time wanawake wajue kwamba choices have consequences. It's high time wanawake wajue kutake responsibilities of their stupidity, their mistakes and all that. Sahi wanawake wanne wameripotiwa kujiua kutokana na ile story ya the Russian guy, wamejitoa uhai, ikiwemo mwenye alichukua gari ya bwanake kwenda kuona the Russian guy. Imagine you have a man in this Kenya. Hii Kenya imekauka namna hii, uko na mwanaume amemanage kukubuyia gari, lakini wewe unatumia gari kufanya nini? Unatumia gari kuenda kucheat bwanako ama kuenda kuletea bwanako ukimwi, because the Russian guy alikuwa na circulate ukimwi. Na mnataka tukuja hapa tutetee wanawake ati oh, protect girl child bwana. We are not doing that. This is 2026. We are not doing that. We are not. We are not. For example, kuna huyu mwanamke guys.
Hi.
Hello, how are you?
Fine, thank you. I'm Joy.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you. Where do you?
Yates.
Huh?
Yeah, my name is Yateslav.
Jesse.
Yeah, Jesse?
You're saying your name is?
Yateslav.
Hey, that's a hard name to capture.
It's Russian now.
You walk around.
What?
You stay around.
Yes, I stay no far from this place.
Oh,
5 minute walk.
okay. So where are you going?
City Mall.
Huh?
City Mall.
To take a walk.
What?
You are just taking a walk.
No, I live here.
Oh, wow. Okay. I can walk you around. I'm free.
What?
I'm saying I'm free. I don't have anything to do.
Ah, maybe later. See you later.
Yeah. Okay.
Are you married?
No, I'm single. And you?
No. No.
You're single?
Yeah, I'm single.
07. What's your number?
How old are you?
I am 20.
Huyu mwanamke hata hakukatiwa, alikatiana na akaenda na akalala na yeye the same same day. She was so desperate. And in this Russian guy story, hatuwezi sema that walikuwa desperate because hawana kazi. No. These women, some of them ni high class women, wako na kazi. Kama kuna huyu mwenye alikatiwa akitoka kanisa na watoto wake wawili, ako well dressed. Look at this lady, well dressed. Bwanake amemweka life mzuri. Aliongeleshwa tu hivi fua, alikuwa ashaenda, anaanza kurukaruka hapo burukanga sijui kwa nini. Kwa lonji ya huyo Mrussia, huyu mama na ako na bwana. Kuna mwingine alikatiwa kwa kanisa, ndani ya kanisa. And the pastor alikuwa anasema she's a good girl. Kuna maanisha hata pastor ashakula kaka kasichana. Kalienda kakalalwa nako the same same day, kametoka kanisa, usher mzima wa kanisa. Mnataka tutetee watu kama hawa wenye hadi wanachukua fare wanajipeleka kwa Murashia? Ndio mnasema tuendelee kutetea? Now let's all imagine, tufikirie kwanza kama watu wazima. What if the Russian guy was how wanini wa Nigeria wana harvest body organs? Sasa tungekuwa tunalia aje? Oh, wanaume ni maumbwa, oh, sijui Kwale damu imejaa mili za watu, wanaua wanawake, stop gender based violence, sijui whatever. Gender based wakati mtu unajinyanyua miguu zako unajipeleka kwa mwanaume. Like just because umeona mtu ni different color, wewe unasema hey, huyu lazima nimpe. Angekuwa huyu Mrussia ako on a mission to harvest organs. Hebu niambieni sasa tungekuwa tunaomboleza kuomboleza gani Kenya? And you people want us to tutetee ati oh, they are our sisters. Russian alifanya vibaya. Alifanya kuonyesha watu that you should love yourself and respect yourself. Aliwaachia ukimwi, mutaishi nayo, lakini at the end of it, the message was very clear. As a woman, jiheshimu. Respect yourself. Usijiheshimu just because someone is not recording, I can do whatever I want. No, have that respect in you.
Some of you unasema, oh, hamungejua Russian ana rekodi. Of course hawangejua juu hakuwa anatumia ile smart glasses cheap cheap. Zake ni very expensive, they don't even sense. Hizi smart glasses za kurecord, kuna hizi za 5K, 10K, kana wakanga hapa hivi side ukirecord. Russian alikuwa na zile za huko 90,000, 80,000 zenye haziwaki. Na kama zinawaka yeye ndo anaona na side ya ndani, and that's why zilikuwa too dark. Kuna zenye ukivaa hivi ukirecord unasikianga kama zina vibrate, zina sense tu, kusense, lakini haziwaki. Hivyo ndo aliwapata. But for how long? At just because sionekani I can do this, just because. Na hapa msiekelee single mothers, hapa msiekelee single mothers hata kidogo. These women walikuwa well respected women in their communities ama whatever society. These women walikuwa high class women, some of them, na they are married. They are married. They are married. Mimi mwenye niliona single mother ni wadogo sana. Walikuwa married, the rest walikuwa ni tusichana tudogo, 25, 21 hadi 19. 19. You can imagine mtu anaacha bwanake anaenda kusherati. Anaenda kujiaibisha huko nje. Na pia hatuwezi ekelea desperation at yo walikuwa wanatafutia watoto wao sijui nini. The Russian guy was not giving them money. And again, the Russian guy was approaching watu wako na kazi. Kama yule wa Naivas, yule staff wa Naivas alienda kurotate karibu na sunlight, anapanga maomo alafu anaanza kufanyia mtu 360. Huyu alikuwa amekosa nini? Ni desperation, alikuwa amekosa kazi sijui nini. Anatafutia watoto. Na hadi akimaliza anamwambia we should meet again when you visit Kenya. When you visit Kenya again we waridu. Wataredo tena. Tuache kushinda tukilaumu wanaume, tuache kushinda tukilaumu the Russian guy. Sai wanawake wa take responsibility of their nonsense. Usherati inaongezeka in the society because of wanawake, and people are like, oh, you know, mwanaume ufai, mwanaume ufai. And alafu wasipoanikwa ndo nini? Musambaze ukimwi chini ya maji. Mnataka tu Kenya ikuwe number 1 kwa kuongoza na ukimwi. Chini ya maji mnaisambaza kuisambaza. Sai time bwana, wanawake wa take responsibilities zao. If imagine you are married and you hawezi kuwa trusted, hawezi kuwa trusted. Imagine. It's sad. The Russian guy alifanya kazi mzuri sana kusanitize the street. And thank God yeye alikuwa na mission on kuspread ukimwi. Na ashasema hivyo. Ashasema hivyo, yeah, in fact alikuwa anakula kila kitu itapumua. But kama wewe ni mwanamke na ulikuwa kwa ile video ya Russian, nataka nikukumbushe tena na tena. My friend, hauna akili. Hauna akili. Na hivyo ndo watu wa organs zinakuwa harvested. Na hivyo ndo watu the last year but one tumekuwa na cases mingi sana za wanawake kumaliziwa kwa Airbnb. Ilikuwa kesi za vitu kama hizi. Huyu madam alikuwa na gari ya bwanake. If Mrussian angekuwa anataka kumumaliza, angemumaliza vizuri sana na amuingiza kwa hiyo gari ya bwanake na drive hiyo gari aende aiache somewhere. Nani angewahi jua ni Mrussian amemuua? Bwanake sahi angekuwa the main suspect. Bwanake angefungwa. Proof that jela kumejaa watu innocent. Bwanake angefungwa. Juu gari ni ya bwanake. Na kumbe mtu alienda kufanya hivyo na Mrussian na huko nje. Mnafanya hata ikae ni kama wanawake can't be trusted at all. You know, it's sad that tuko na hiyo colonized mind. Tumejicolonize akili zetu in a way that we believe when you have a white man, you will be successful, you will be rich and all that. Ni lini mtajua kwamba these white people kuna masikini? They also struggle.
Ukienda kwa street kids ni wengi tu kama Kenya. Ukienda kwa like life tu iko the same. Venye tu mnaonanga mtu huku Kenya ametumwa kazi nje na kampuni yake, the same happens to those people. So unaona mtu tu yani just because umeona mtu ni mzungu tu unapata kasusu kanatetemeka hivi, eh? Just because umeona mtu ni mzungu ama mwanaume ni mweupe ametoka nje yani. And Kenyan ladies tuko na hiyo weakness ya kukimbilia foreigners. Tuko na hiyo weakness. Ukishaona huyo mtu si Mkenya kasusu kanatetemeka tu hivi ukikimbilia huyo mtu. Na mkianikwa mnaanza kusema oh sijui men this men that. Protect women. Who will protect you kama hutaki kujiprotect? Who? Nani atakuprotect kama hutaki kujiprotect? It's high time wanawake wabebe nonsense zao. Mimi nimewambia kama huyu Mrussia angekuwa na harvest organs, sasa mtu angekuwa bilionea bwana. Juu hata angekuwa asha harvest na akatoka na akaenda na akapiga shughuli yake na ikaisha. Nobody angejua. Mrussia ni mtu mzuri sana juu alikuwa na opportunity ya kutenda hawa wanawake but hakuwatenda. Hata hajatuandikia tususu bado. Bado. Na unasikia hata hakuwa anatoa hizo miwani. Alikuwa anawainuanisha tu miguu hivi anachungulia katikati ya miguu hivi na hizo miwani. So ako na records. Ako nazo records. You guys. Mrussian apewe heshima bwana. Mrussian apewe heshima. Wanawake wetu ndo bure, sisi wanawake ndo bure. Mtu uko na watoto unatoka kanisa unakatiwa na umevaa tu vizuri. Akili ina disappear. Ni mwanamke mgani ukuwa loose hivyo? Kwani who raised you guys? Ati a man will just tell you, oh, I'm a Russian, I don't know English, follow me. Na unasema yes I will follow you, yes I will. Na mnataka muhurumiwe. Bwana, nimesarenda. Mimi siku ingine munione nikisema justice for girl child, mimi munislap kwa uso juu. We are not doing that again. We are not. Justice itaingililia mahali ni kasichana kadogo, unaona 18 kwenda chini, hapo tutaingiza justice. Lakini we mtu pale wa 19 kuenda juu, unaenda unajisimamisha kwa street pale, unapigisha biashara yako bei, eh? Unaenda na anything yenye inakukujia kwanza. We are not seeking injustice for you. Acha hiyo mrasha ikuwe somo, ikuwe funzo, but justice mambo sijui wana, we are not doing that. No. We are not, guys. We are not. In fact, I'm ashamed on behalf of sijui niseme all Kenyan women, sijui nasikia aibu nikiwatch hizo video. Na ni wamama wakubwa wale, mabwana zao wamebaki. Meanwhile, acheni Kibe abaki kuwa Kibe, guys.